Nini?
Nione nilivyo tu vizuri.
Umetumiwa vitu nini?
Hebu niangalie, yeah.
Lakini una neno gani kwa wenzako
Kwa wenzangu ambao wana
wasanii walikuja kutembelea leo na hiyo event ambayo mmefanya?
kwanza kabisa nawashukuru, alafu sikuwa nategemea nitegemea nikaonana nao asubuhi, lakini sasa kwa sababu hiyo nikajua basi hivyo.
Hawaji.
Lakini nashukuru sasa hivi nimeonana nao safi, nashukuru kweli kweli kabisa. Madee mchizi wangu unajua. Huyu jamaa huyu mchizi wangu pia. Hivi kuna mtu anaweza kumuita mwanangu? Mwanangu nani?
Wanao kama na DJ Mada hivi nani wale ndo wanao wale.
Sio mwanangu
Kajitoa.
yule.
Kwa nini? Ah ah.
Yule mchizi wangu sio mwanangu.
Eh, eh.
Na bwana mkubwa pia la sikutegemea kumuona.
Mheshimiwa Babu Tale.
Bwana mkubwa Tale ya. Lakini fresh size. Kwa hiyo nashukuru, nawaambia wenzangu hivi kwa mfano utaona hii kabla ya show, sio? Tufanye show kweli, kwa sababu sisi tunakaa kama vile yani kitu kama kimeoza hivi. Yeah. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba hajaoza mzee, yani tumeiva. Tumeiva, yani hatujaoza. Kihivyo, kwa sababu wasanii wengi wadogo wanaimba nyimbo wanaenda. Wanaenda, unaona? Kwa hiyo wao wachukue sisi kama wa jamaa wameshaoza tu nini bwana. Wewe nini, unajua ndo akina sisi yani nini kitu gani bwana. Unajua hiyo. Kwa yani wachukulie kwamba tunashindana na wale sasa. Au tushindane nao ama tushindane nao. Weti. Au tuonyeshe kwamba sisi,
Nafikiri hili ni jukwaa la kwenda kusherehekea mileage ile.
lakini wale wanasahau njia, walisahau njia kwamba njia yani kuna watu wametengeneza.
Namba ndo nyinyi.
Yeah. Kwa watu wametengeneza njia. Katakata manini mapolipoli, katakata njia njia kwa mbovu mbovu bawa. Yeah, lakini mpaka tumefika hivi leo. Ndio na wao hapo.
Wewe ulisikia kwa nani kwamba kuna show ya miaka 30 ya Bongo Fleva?
Mimi nilisikia. Mimi niliona video mzee. Kuna video ambayo wamefanya kina Madee na jamaa washikaji wengine. Nikasema sasa baada ya video hiyo kukaja kuongelewa iko kitu.
Video ya wimbo.
Ehe.
Nafikiri atakuwa anazungumzia ule danger.
Danger.
Danger, danger.
Yeah, danger ilikuwa. Yeah. Sasa nikasema jamaa kweli sasa tutaachanaje hivi? Kwa inawezekanaje kwa mfano yani sio sawa. Unajua hiyo?
Ulihisi wamekusahau?
Kabisa kabisa.
Okay.
Nikajisikia wamesahau, nisipo humu. Sasa itakuwaje? Kwa nikaanza sisi sana kidogo kidogo hivyo hivyo yani mpaka imetokea.
Na ulimpa nani taarifa kutamani uwepo ama ilikuwaje? Ni ulitafutwa wewe na kina Madee ama ndio uliwatafuta?
Madee. Madee mwenyewe huyo.
Ndio alikutafuta.
Hamna. Mimi nimetafuta mpaka sema mpaka leo hii. Yeah.
Safi.
Mpaka hii leo. Yeah, ndaka bana. Huyu jamaa sasa mimi kuna wakati kuna tunashoot kuwasiliana na mtoto wangu. Kwa hiyo naambia bana, mwambie babako ataperform tu. Ataperform hiyo siku tukuja kumcheki. Kwa hiyo yani ndio hii leo imekuwa leo hivi.
Sawa. Mnajua kama unavyosema mmechonga njia na mnatamani kwenda kuonesha uwezo siku. Kuna video zimeonyesha wasanii wengi tu wa zamani wakiwa kama wamepoteza, wewe mmoja hapo.
Ndio.
Zile kuna namna yote ukikutana nazo zinakutoa kwenye mchezo.
Kwa mfano hata sijakuelewa.
Yaani video nyingi zile ambazo mnaonekana nyinyi kama mko kwenye maisha magumu ama hali ngumu zinavyosambaa. Kwako zile za kwako ambazo zimesambaa.
I see. Mimi nataka kusema hivi. Dunia bana, dunia ni mbaya, sio nzuri, sio kabisa. Unaona Madee pale ameniambia mpaka hebu panda hapo utaweza, yani nitaweza kutembea na miguu yangu miwili, naweza kufanya kila kitu, nakimbia nini nini. Unajua hiyo. Wale wanapiga picha zile, hawakunipiga picha mimi nimewaangalia, hakuna.
Walikuibia yani.
Wanaibia ndio.
Kwa hiyo wanavizia, wanapiga picha, wanafanya wanavyotaka wenyewe, wanaandika wanavyotaka wenyewe, wanapost, yani vyovyote wanaandika vyovyote vile. Yeah.
Okay.
Unaona?
Na kwenye hili sasa unawaambiaje kuhusu kuperform? Maana umesema utaperform, wengine wanajua kama labda unaumwa uko kwenye hali mbaya, unawaambiaje afya yako na utavyo perform?
Mimi labda kwangu ndo sasa hivi naumwa. Mzima, maana yangu mzima naumwa, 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 naumwa uzima. Yeah. Kwa hiyo mimi nitaperform vizuri tu, yani nipate hiyo nafasi nitaperform na perform.
Jose, umesikia hapo unaweza ukaperform wimbo mmoja.
Naam.
Ni wimbo gani ambao unauchagua ambao utaperform?
Ndio. Narudia tena mara ya pili, unaitwa Nimesahau.
Nimesahau.
Yeah.
Yeah.
Ulifanya na nani?
Mimi na Matonya na Roma
Okay. Mwanao Roma vipi anakucheki huko Marekani nini?
sana tumeongea.
Eh.
Yeah.
Akiona zile vipi?
Nice naye amenisaidia kwenye hili. Yeah.
Sawa sawa. Basi lolote la kumaliza kuambia wadau waliojitokeza na watu wengine kuhusiana na hilo tamasha.
Kwamba niseme
Neno lako lolote ulilonalo la kusema.
asanteni. Neno gani labda sija kuelewa unajua.
Hata hilo.
Asanteni, tukutane tarehe 10 Julai Mlimani City kwenye miaka 30 ya Bongo Fleva.
Yeah. Amesema.
Basi kupelekwa soba wana hofu.
Sasa somo nataka muda mpaka tarehe 10 kweli?
Baada ya
Baada ya tarehe
Baada ya
tarehe 10.
10
show.
Baada ya show. Hapana, kwa sababu mimi nishakuwa sober, nishakaa sober, najua kila kitu cha.
basi hajafanikiwa.
Kwa sababu Jose, kuna
Tunataka tujaribu tena.
Naam.
kipindi ambacho wewe ulikuwa unafanya interview, achana na hizo picha ambazo walikuwa wanakupiga kwa kujificha. Kuna kipindi wewe ulikuwa unafanya interview na watu wakiziona wanaona mbona kama hayupo sawa na anajibu mwenyewe. Kwa ndo wasiwasi wa Madee hapo kwamba pamoja na hayo yote
Stress nini nini labda vile.
Madee, mimi labda nipende
Mimi niseme
Time nzima.
kuchangia.
Betri.
Huyu anakaa mwenyewe.
wote kuchanganya.
Yuko mwenyewe hapana hapana.
Bana, wewe
Basi tungeongea na
Huyu mimi nachangia tu hilo. Huyu anakaa mwenyewe, hana usimamizi. Binti naye ana familia yake.
imeshazima.
Na mimi niko huko huko Kigamboni.
Imezima.
Kwa soba kama mnaweza kutengeneza itakuwa vizuri zaidi katika mazingira ya ulinzi.
sasa inabidi kwa sababu yeye ni mkubwa, inabidi yeye akubali. Yaani kama yeye
Soba huwezi kwenda kama ukubali, unakuwa kwenye denial.
Yeah.
Umeona?
Wewe mbona uliwi?
We rekodi tu.
Kwa sababu mimi nishafanya kazi sober. Nishapeleka watu sober house. Nilikuwa nafanya kazi sehemu inaitwa Rafik Family, a hub for chemical dependence. Watu wote waliofanikiwa kutibiwa ni wale ambao walikubali, yuko tayari kwenda, kakubali kwamba hii inanirudisha nyuma mimi, haina future na mimi, haina msaada wowote, niachane nayo ili niweze kutengeneza maisha. Na uzuri ni kwamba unajua Jose, unapata bahati, tuko wengi ambao tunakubali, ambao tunaamini kwenye nafasi ya pili ya mtu, second chance.
Sana.
Yeah.
Hatuna mpango wowote wa kumkatia tamaa binadamu ambaye bado yuko hai.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu sisi wenyewe kuna watu walituona tulikuwa tumekata tamaa, wakaturudishia matumaini kiasi cha sisi kuwa sisi ambao tuko hapa leo hii kwako. Kwa hiyo tunaamini hata wewe pia unastahili nafasi ya pili, nafasi nyingine ya wewe kuweza kupata matibabu, ukajipata, ukarudi ulingoni na ukatoa huduma yako na kikaingia kitu. Kwa hiyo nafikiri kwa tulipofika, ukae wewe mwenyewe ujadiliane na mahakama yako ya kichwa, uamue kabisa kwamba hiki kitu ni alcohol, haina msaada kwako, ni adui na kurudisha nyuma, haifai, uitaki,
Yeah. Ni adui kweli. Ni adui kweli, sitaki kabisa.
kutoka moyoni, sio kwa kushinikizwa wala sio kwa sababu za kamera.
Yeah.
Hivyo inakuwa rahisi hata ukienda sober unapona hata within a week. Yes, na wewe sio mtu wa kwanza kutumia hivi vitu, sisi wengine pia tulitumia, ikawezekana kuacha baada ya kukaa na kujadiliana mahakama zetu za vichwa.
Yeah.
Unakaa unaamua mwenyewe. Hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na binti yako, hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na mkeo, hii hauwezi kuamua kwa kuambiwa na mama yako, baba yako. Ni wewe mwenyewe na mahakama yako ya kichwa kwamba hiki kitu ninachofanya ni sahihi, kina msaada na mimi au hakina, kinaniharibia maisha au kinajenga.
Unatakiwa uamue mwenyewe kweli. Kabisa. Kabisa.
Basi ukisharidhia pale, ukiingia sober unaingia sober 100%. Otherwise itakuwa ni juu juu, unaona kama watu wanataka kutoa kwenye bata lako la msingi, ambao kimsingi unaona ndio maisha yako yanakuwa hivyo.
Ah, haikuwa bata, sio bata, sio bata mzee.
Labda tukupe mfano, rafiki yako Chidi Benz, umeona sasa hivi amerudi kwenye shughuli yake ya kawaida na anafanya mitikasi yake fresh.
Aha. Sasa.
Kuna madogo kama yule Dulayo, kuna mwingine yule
Yes. Yeah.
Ah,
nani, wote wamerudi, wamekuwa kwenye mstari,
Ndio kapendeza.
kwa
wanafanya mitikasi yao fresh.
Subiri kwanza ulivyomtajia Dulayo mwenyewe kastuka.
chuma.
Kile chuma.
Chuma.
Labda pia kwa kuwasaidia wengine wasiofahamu, kwa sasa hivi tumesikia hapa uishi mwenyewe, hauna mtu wa kuangalia, unaishi na nani?
28.
Yaani nimesikia Zizi Kigamboni.
Hapa hapa, hebu wewe nyamaza.
Sawa, tuendelee.
Hapa niko na yule mama mtoto wangu, niko na mtoto wangu na kamjukuu kangu kale sijui kako wapi kale. Nimekuja huku, nimekuja huku kwa
Ameenda kulala
Kutembea.
mtoto wangu ya. Ninakokaa ndio nakaa peke yangu mwenyewe.
Ambapo ni Kigamboni.
Yeah.
ambako huko ndo tatizo, kwa sababu unajua uraibu ulivyo ni swala la kimazoea.
Na huku ni tatizo kweli.
Ushazoea kwa sababu unakaa sehemu, kuna sehemu ambayo ndio unaendaga maskani, kuna watu ambao ndio wanawasiliana. Yaani kama mvuta sigara anakuwa na utaratibu, kama simu ikiita akaipokelea nje, aashe sigara moja ndio aongee na simu.
Lakini kwa huku siwezi nikakaa.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa Jose, una mpango upi au je, uko tayari kuhama mazingira mengine kwa ajili ya matibabu? Na
Nahisi nimeshahama.
kwa sababu mara nyingi shetani huipa kazi mikono
Mimi niko huku siendi.
Hautarudi tena Kigamboni?
ambayo ipo idle,
Sio sirudi. Kurudi sina, kurudi tu kusema ukweli ukweli.
Yeah.
Yaani sinaenda tu afu narudi huku.
Hasa ndo maana ya fidi kwamba ukienda kwenye mazingira uliyoyazoea unaweza ukarudi ulikotoka.
yanakurudisha kule, na shetani waga ana tabia kuipa kazi mikono ambayo ipo idle.
Yeah.
Sasa itawezekana kweli usirudi kweli kweli hata mara moja tu afu usirudi huku tena.
Unarudi kuwa
Sasa ukienda kule si ndio unaenda kula vitu vyako.
sasa ukirudi kule, rudi mtu mwingine ambaye tayari ushakuwa msafi huku.
Sirudi tena.
Ukienda kule unawashangaa watu, da, nilikuwa naenda huku, kwa nakaa huku. Umeelewa Jose? Jose, kumbuka kwamba mimi ninayekusimulia hivyo ushaniona mimi.
Najua
Yaani kila vitu na sio kweli.
na kila kitu.
Sasa mbona unaongea na wewe kama mimi ni mtu ambaye sijawahi kugusa kitu kabisa?
Mimi nafikiri hiyo nyingine tunaweza tukaifanya off mic tukaongea.
Na mimi najua.